Mpenzi mtazamaji, wapenzi watazamaji, wapenzi watazamaji, Azam na Yanga, na hapa tunaangalia matukio ya mechi hiyo moja. Azam na Yanga, Azam na Yanga, na hapa tunaangalia Azam na Yanga, na hapa tunaangalia matukio ya mechi hiyo moja kwa moja. Twende kwenye tukio la kwanza, namna hiyo. Twende kwenye tukio la tano, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Twende katika tukio la tano. Oya, hii kazi sio poa jamani. Yaani nipo kama shamba, natoka jasho. Hapa ndo narekodi video ya matukio ya mechi ya Azam na Yanga. Finali baba lao. Na mimi huku natoka jasho. Yaani kama mechi ilivyokuwa ngumu na mimi huku natoka jasho. Nafanya kitu kigumu kizuri ya ndani kucheka. Alikunguta kilungu cha maana kweli kweli. Twende kwenye tukio la nane. Alikunguta kilungu cha maana kweli kweli. Twende kwenye tukio la nane. Ilikuwa ni hatari katika lango la Azam. James Samuel kwako studio. Ilikuwa hatari katika lango la Azam. James Samuel kwako studio. Ilikuwa hatari katika lango la Azam. James Samuel kwako studio. Ilikuwa ni hatari katika lango la Azam FC. James Samuel kwako studio. Bila kipa huyu Azam FC wangekuwa wameshafungwa mpaka sasa. Bila kipa huyu, bila golikipa huyu, bila golikipa huyu, bila golikipa huyu Azam FC wangekuwa wameshafungwa mpaka sasa. Penati ya kwanza wanaanza Yanga na penati ya kwanza wanaanza Yanga na kuba babake. Unakosea kosea nini? Unashindwa kuongea hivi. Penati ya kwanza wanaanza Yanga na anakwenda kupiga. Namna hiyo hapa nimeongea vizuri. Ngoja. Wanapata penati ya kwanza Azam. James Samuel kwako studio. Imeenda. Imeenda. Wanapata penati ya kwanza. Wanapata penati ya kwanza Azam. James Samuel kwako studio. Wanapata penati ya kwanza Azam. James Samuel kwako studio. Yeah. Nimechoka sana leo. Video ngumu kinoma. Video kazi ngumu hii bwana, supportini. Haya, twende sasa kwenye penati ya pili. Inasema wanapata, naambia namna hiyo penati ya pili Yanga wanakwenda kupiga na anapiga Joseph Gede. Namna hiyo penati ya pili wanakwenda kupiga Yanga na anakwenda kupiga Joseph Gede. Atakuja kuniua sasa. Hebu ngoja nipate kwanza upepo maana nitakufa. Oya. Namna hiyo penati ya pili wanakwenda kupiga kwa babake nishachoka. Sasa mineno gani hata haishikiki? Jamani. Namna hiyo penati ya pili wanakwenda kupiga Yanga na anapiga Joseph Gede. Namna hiyo penati ya pili wanakwenda kupiga Yanga na anakwenda kupiga Joseph Gede. Namna hiyo penati ya pili wanakwenda kupiga Yanga na anapiga Joseph Gede. Namna ebane. Yanga wanakosa na Yanga wanakosa penati ya pili golikipa wa Azam. Yanga wanakosa penati ya pili golikipa wa Azam. Yanga wanakosa penati ya pili golikipa wa Azam. Mpaka mseme. Mpaka niseme. Jamani, hebu subscribe hapo kwenye YouTube channel yangu jamani. Nendeni mkasubscribe pale kwenye YouTube channel yangu. Jina ni SIXTONNYTZ jamani. Nataka mpaka nijiue ndo mjue kwamba nataka support. Golikipa anakataa. Penati ya pili wanakwenda kupiga kwa golikipa. Golikipa anakataa penati ya pili kwa upande wa Azam wanakwenda kupiga.
Golikipa anakataa penati ya pili kwa upande wa Azam, anakwenda kupiga. Golikipa anakataa kwa golikipa anakataa. Golikipa anakataa kwa upande, golikipa anakataa penati ya pili kwa upande wa Azam, anakwenda kupiga. Mama yangu we. Jasho hiyo jamani. Hii kazi sio poa. Jasho cheki. Oya. Penati ya pili kwa upande wa Azam, James Samuel kwako studio. The way namna ambavyo alijitahidi kunyumbulika Djigui Diarra. Hey, kivumbi leo lakini amefunga. Mbona kama anakosea vile? Yanga zote mbili wamekosa na penati ya tatu kwa upande wa Yanga anakwenda kupiga. Yanga zote mbili wamekosa. Yanga zote mbili wamekosa na penati ya tatu kwa upande wa Yanga anakwenda kupiga. Namna hiyo Yanga wanapata penati ya kwanza katika tatu ambazo wamezipiga na Azam anakwenda kupiga penati ya tatu. Namna kuba babake. Azam ndo anakosa penati ya kwanza na Yanga anakwenda kupiga penati ya nne. Hiyo imeenda. Azam ndo anakosa. Azam ndo anakosa penati ya kwanza na Yanga anakwenda kupiga penati ya nne. Shacho. Timu zote mbili zimepata penati mbili mbili na zimekosa penati mbili mbili na Yanga anakwenda kupiga penati ya tano. Anakosa penati. Timu zote mbili zimepata penati mbili mbili na zimekosa mbili mbili. Yanga wanakwenda kupiga penati ya tano. Namna ambavyo amepiga namna ambavyo amepiga penati Kennedy Musonda golikipa wa Azam. Namna ambavyo amepiga penati Kennedy Musonda golikipa wa Azam. Hiyo imeenda. Hiyo imeenda na Azam wanakwenda kupiga penati ya saba. Hiyo imeenda. Hiyo imeenda. Hiyo imeenda. Hiyo imeenda na Azam wanakwenda kupiga penati ya saba. Hii nimekosea hii. Namna hiyo. Namna hiyo Azam anakwenda kupiga penati ya nane. Anakosa. Anakosa penati. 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 Huku Mwembeladu mpira haupo. Huku Mwembeladu mpira haupo. Alhamdulillah. Asante Mungu kwa kumaliza video, maana hii video ya matukio ya mechi ni nzito sana kuirekodi. Jamani, msisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yangu. Wapenzi watazamaji,
Karibu sana Zanzibar, ni njema kweli kweli. Hapa ni fainali.
Azam na Yanga, na hapa tunaangalia matukio ya mechi hiyo moja kwa moja. Twende kwenye tukio la kwanza.
Anapenyeza sukari ile Stephane Aziz Ki, master key, good defending kutoka kwa Yannick Bangala Litombo.
Twende kwenye tukio la pili
Gaudens Msindo weka cross katika nafasi, Faisal kampimia nyepesi sana ile.
kwa kipa Djigui Diarra. Twende kwenye tukio la tatu.
Sop weka kona kule shikisho. Ali Manusra.
Yanga wafungwe. Twende kwenye tukio la nne.
Wow, pasi tamu kweli kweli, Mzize katika nafasi. Mzize! Oh!
Apewe sifa zake golikipa wa Azam.
Fantastic save. Mustafa Mohamed ni hero.
Namna hiyo. Twende katika tukio la tano.
Na linatema Stephane Aziz Ki. Oh!
Apongezwe tena golikipa wa Azam James Samuel, kwako studio.
Clement Mzize ametengeneza nafasi nzuri kabisa, lakini ile flying diving save ya Mustafa inawanyima Yanga bao,
Namna hiyo. Twende kwenye tukio la sita.
lakini kwao ni Ouagadougou.
Stefano ni yule yule
Alitaka kuwaliza Azam. Twende katika tukio la saba.
ameufanya anavyotaka umeti. Joyce Lomalisa again ni Mustafa Mohamed.
Anailinda Azam kwa mara nyingine tena.
No Amada, no problem. Joyce Lomalisa Mutambala.
Alikung'uta kilungu cha maana kweli kweli. Twende kwenye tukio la 8.
Ni Master Key Stefane penyeza pasi kumtafuta. Oh, Pacome Zouzoua.
Twende katika tukio la 9.
Pacome Zouzoua anaichop pasi kumtafuta. Oh, nafasi nzuri katika nafasi Mudathir Yahya pasi.
Ilikuwa hatari katika lango la Azam. James Samuel kwako studio.
Pinpoint pass ile, Mudathir Yahya basi akaireceive akaachia mkwaju, lakini goalkeeper alikuwepo pale, anafanya save nyingine na kuwaweka salama Azam FC.
Twende katika tukio la 10.
Pasi ya Tula Jeshi. Mimi cross ya chini chini, pasi nzuri. Oh!
Inakwenda nje. Twende katika tukio la 11.
Ndani kule katika nafasi. Oh, cheza goalkeeper Mustafa. Amewanyima nafasi tena Yanga kupata bao. Mustafa Mohamed.
Bila golikipa huyu Azam FC wangekuwa wameshafungwa mpaka sasa.
Dakika 120 finally done. Ni mikwaju ya penalty moja kwa moja.
Penati ya kwanza wanaanza Yanga na anakwenda kupiga
Master Key Stephane Aziz Ki. Mpira kwenye Master Key. Oh! Amekosa tena.
namna hiyo, na Azam wanakwenda kupiga penati ya kwanza.
Mpira kwenye kidoti, pressure inashuka inapanda. TT Dof. Mtasingwa! Good penalty.
Wanapata penati ya kwanza Azam. James Samuel kwako studio.
Yasa amekandamiza chini kwenye eneo sahihi na likaenda kumshinda mlinda mlango.
Namna hiyo penati ya pili wanakwenda kupiga Yanga na anakwenda kupiga Joseph Gede.
Wacha tuone Joseph Gede again anaokoa mkwaju wa penalty. Mustafa
Yanga wanakosa penati ya pili, golikipa wa Azam.
amekuwa bora sana katika mchezo. Joseph Gede alipiga ile ya kudash, lakini wapi?
Golikipa anakataa penati ya pili kwa upande wa Azam, wanakwenda kupiga
1 2 3. Sidibe! Oh! Imekaa ndani ya kamba.
penati ya pili kwa Azam. James Samuel kwako studio.
Azam FC wakiwa wanaongoza penalti mbili zote zimetikisa nyavu.
Yanga zote mbili wamekosa na penati ya tatu kwa upande wa Yanga anakwenda kupiga.
Pacome Zouzoua! Wow! Hivi ndivyo mafundi wanapopiga penalty.
Namna hiyo Yanga wanapata penati ya kwanza katika tatu ambazo wamezipiga na Azam wanakwenda kupiga penati ya tatu.
Jason Francis Mendoza imekula mtambao wa panya.
Azam ndo wanakosa penati ya kwanza na Yanga anakwenda kupiga penati ya nne.
Ni Yao Kouassi. Yao Kouassi!
Amepiga penati maridadi kweli kweli.
Hii ni penalty, ukome kunizoea. Amekohoa shuti kali kweli kweli. Oho, oho.
Hiyo imeenda na Azam wanakwenda kupiga penati ya nne.
Jibril Sila nje. Wamelevu katika kukosa mikwaju ya penalty. Jibril Sila.
Anakosa penati, timu zote mbili zimepata penati mbili mbili na zimekosa mbili mbili. Yanga wanakwenda kupiga penati ya tano.
Bakari Nondo Mwamnyeto dhidi ya Mohamed Mustafa
Bakari
Anapata penati Baraka Mpenja. Umemuonaje Bakari Nondo Mwamnyeto?
anapiga penalty kibabe kweli kweli, ushinga mkononi. What a penalty, what a penalty take. Ooh.
Azam na wenyewe wanakwenda kupiga penati ya tano.
Kipre Junior.
ameweka.
Ngoma inaanza upya.
Ngoma bado ngumu. James Samuel kwako studio.
Mpaka sasa penalti ni 5-5.
Na Yanga wanakwenda kupiga penati ya sita.
Aucho ni daktari wa football anachoma sindano.
Namna hiyo na Azam wanakwenda kupiga penati ya sita.
Yuko pale Edward Charles Manyama atatupa minyama. Edward Charles
Wanapata penati Azam na Yanga wanakwenda kupiga penati ya saba.
nyeupe kwenye kidoti. Musonda, let us see. Musonda, good penalty.
Namna ambavyo amepiga penati Kennedy Musonda, golikipa wa Azam.
Asingeweza kudaka ile, mateso ni makubwa kutoka kwa Kennedy Musonda.
Hiyo imeenda na Azam wanakwenda kupiga penati ya saba.
Wacha tuone Faisal leo amejua pa kupiga sahihi. Fei Toto
Huyu kijana ni kijana wa hovyo sana. Yanga wanakwenda kupiga penati ya nane.
Ibra Baka, Ibra Baka, mpira umeota mbawa, ni kama aliyotokea dhidi ya Mamelodi.
Namna hiyo Azam wanakwenda kupiga penati ya nane.
Lusajo Mwaikenda, Djigui Diarra again he zero.
Djigui Diarra anawaokoa Yanga katika
Penalti ya maamuzi, lakini Djigui Diarra yuko pale tena kuliokoa jeshi la kijani na njano.
namna hiyo. Yanga wanakwenda kupiga penati ya tisa.
Mkude Jonas, wow, imekaa ndani ya kamba.
Penati safi kabisa na Azam wanakwenda kupiga penati ya tisa.
Djigui Diarra dhidi ya Idi Selemani Nado.
Usiku wa ndoto, Dreams Night. Nado
Aya Anakosa penati.
Yanga ni machampion. Djigui Diarra amechanganyikiwa kwa raha.
Namna hiyo. Baraka Mpenja, unawaambia nini wale waliokuwa wanaiombea Yanga ifungwe?
Mtoto mdogo huwa halali na pesa. Idi Nado amepaisha mpira huu, mpira umekwenda Mwembeladu,
Na huku Mwembeladu mpira haupo.
labda umekwenda Chake Chake.